Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Okay, alright kabisa. Shout out for everybody. My name is Husna binti Abdullahi, na utakaponiita Madam Swani basi utakuwa hujaharibu popote pale. E bwana, mimi nichukue fursa hii kukukaribisha vyema katika yaliyomo ndani ya Nas Media TV, na leo nikupeleke mkuku mkuku hadi visiwa vya Karafuu kwa mwanamuziki wa kizazi kipya. Hapa namzungumzia Fany Baby from Zanzibar, akiwa ametangazia ujio wa nyimbo yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Sawa, ambayo atakuja kuiachia mnamo tarehe 7 Mei 2022 na kuwataka mashabiki zake wawe tayari kwa ajili ya kuipokea hiyo nyimbo ama hicho kitu ambacho ametuandalia ama ameandalia mashabiki zake. Lakini kwa upande mwingine, kwa baadhi ya watu wanasema kwamba Fany ni mwanamuziki ambaye anazuka na kutoweka, ni kama msimu hivi. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, Fany aliweza kuja na skendo ya kwamba anatoka na Gigy Money, namzungumzia yule msanii wa muziki jijini Dar es Salaam, mwanadada machachari. Lakini baada ya hapo Fany alizungumziwa na media nyingi, na baada ya kuitwa kuthibitisha, aliweza kuongea kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea katika media ama kinaendelea ulimwenguni sio kweli, na watu ambao wanafikunyua mambo waliweza kufanya uchunguzi na kuamini kwamba sio kweli kama ambavyo inasemekana. Lakini kwa upande mwingine Fany aliweza kuja kutoa nyimbo nyingine na G Nako ambayo inakwenda kwa jina la Weka na ilivuma sana, na baada ya hapo Fany alikuwa kimya tu na hatukujua nini shida ambayo inatokea. Lakini kwangu mimi nahisi ni kwamba Fany ukimya wake ni kwamba anatengeneza kitu bora kwa ajili ya kuja katika masikio ya mashabiki zake. Lakini kama wao watakuwa na mawazo tofauti na hayo ambayo mimi ninasema hapa, basi comment hapo ili mawazo yetu yaweze kwenda sambamba, ama tulijadili hili kwa ajili ya kuliweka vizuri. Jina langu ni Husna binti Abdullahi na hii ni Nas Media TV.